وما فيهن. الله أكبر كلما طافوا ببيت الله العتيق وعظموا الحرمات. الله أكبر كلما أدى الحجاج فريضة ربهم. وأشهد أن لا إله إلا الله تعالى الله عما يشركون وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك ومن سار على طريقتك إلى يوم الدين وبعد. Ninaanzia jina lake Mwenyezi Mungu anayeugawia ulimwengu pasina kumwomba, Mungu ambaye atakupeni hiyo siku ya Kiyama kwa kazi mliyotekeleza. Hapana mola anastahiki kuabudiwa ila peke yake, ufalme ni wa kwake, akiwa ndiyo yeye peke yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye vinamsabihi vyote ambavyo viliofichamana mbinguni na ardhini. Mungu ni mkubwa, utizameni ukubwa wake. Ni wakati mahujaji wanaanza kuigonga milango mitakatifu ya mji mtakatifu wa Maka. Utizameni ukubwa wa Mwenyezi Mungu wakati hawa wageni watakatifu tayari kuvalia mashuka mawili wakimtafuta yule aliyefichamana, Alwahidul Qahar. Mungu ni mkubwa, utizameni ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa kila wacha Mungu wanapoitekeleza ibada takatifu ya hija. Ninautangazia ulimwengu mzima, chukieni mtakaotaka kuchukia. Hakuna mola mwingine anayestahili kukimbiliwa isipokuwa huyo Mwenyezi Mungu, ufalme ambaye ni wa kwake. Ninakubali kwa moyo Muhammad ni mtume wa Mungu, nikiziomba rehma na amani za Mungu zimwendee Mtume Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na umma mzima ambao umekusanyika kwa ajili ya kupokea mwezi wa Dhulhijja. Amin, amin, amin. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, zikisalia saa ndogo tu katika ulimwengu, jua liwe likizama Waislamu, na baadaye uchomweke mwezi mpya, ikiwa ni mwezi ambao wacha Mungu tayari kuziacha dhulma waliokuwa nazo, tayari kurudisha madeni ambayo yaliyozidia, tayari kuziacha amana katika manyumba yao ambazo zitaweza kutosheleza familia zao, tayari kunyenyekea. Nikiziona roho zao zimejaliwa na furaha, huzuni kwa kuwa wameacha familia zao, lakini furaha iliyokuwa tele kwa kuwa wanamkimbilia yule ambaye ni mkarimu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wageni wa Mungu. E Mola, warahisishie hawa wageni wako wanaulilia kukuona hiyo siku takatifu za hija. Ndugu zangu Waislamu, itizameni nafsi za hawa wacha Mungu, hawa wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao muda mfupi Waislamu, fungueni masikio yenu, hakuna mtachokipata sawa na malaika wa Mwenyezi Mungu isipokuwa labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaika. Hii ni sauti Waislamu ya hawa ambao muda mfupi, ndugu zangu, kutokea pembe nne za dunia ndege zinaruka tayari, watakuwa tayari Waislamu kushindikizwa na malaika zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari wamekaa katika mauwanja mbalimbali ya kimataifa ya ndege kwa ajili ya kuwapokea wageni waliopendeza, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi waliotoa pesa zao, wapenzi mliotoa shughuli zenu mkaziacha nyuma, mliotoa fursa zenu. Hawa ni delegation za Allah ambazo zinakusubirini katika mauwanja ya kimataifa. Sisi tutasema nini? Ni kukuombeeni dua tu, hatuna milki yoyote ili Mungu arahisishe safari zenu hizo. Ndugu zangu Waislamu, wanakwenda wapi hawa waja wa Allah? Wana umbo gani hawa waja wa Mwenyezi Mungu? Wamevalia shuka mbili wanaume, wamevalia mashuka mawili, hawana utajiri waliobeba isipokuwa udhalili, hawana vyao waliobeba isipokuwa nyote ni maraia, nyote ni maraia. Hakuna rais, hakuna mtawala, nyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni namna moja. Ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Huyu ni mnadi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala Anaunadieni nyinyi Waislamu, anakuiteni, anawaambia enyi waja wangu, niliwaumbeni matabaka, vyeo na makundi, ili tu muheshimiane, mjuane. Lakini hapa kwangu leo mcha Mungu ni yule atakayemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni waja wa Mungu Waislamu, wanao uroho, roho zao zinapapaika, wana hamu. Mwende mkaione nyumba yake Allah aliyoitukuza Mwenyezi Mungu, aliyemzawadia umma mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakakamilishe, mkakamilishe nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, Mungu aitoa shahada, hakuna mwingine ambapo mtakwenda isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Tunaitika Mola wetu, tunaitika, hauna mpinzani Mwenyezi Mungu, tunaitika. Ndugu zangu Waislamu, tayari ndege kuegesha katika uwanja wa kimataifa aliotukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama adraka, ni uwanja gani huyo uwanja wa Islam? Uwanja ambao tayari ndege zimekwisha kithiri zikitoka pembe nne za dunia zikiwapeleka wanaomtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawapeleka wacha Mungu, zinawapeleka wale waliomjua Allah. Iliyoje furaha Waislam! Ninatoa pongezi kwa hawa watakaotembelea Maka. Ninasema furaha Waislam, furaha iliyoje kwa hawa wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iliyoje furaha Waislam, bila kulilia nafsi yangu huzuni Waislam, kuona wacha Mungu waliokuwa na pesa bado wamebania, wamekataa kufungua mifuko yao kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuitika Allah. Waislam, roho inasisimka, mwili unasisimka, njiwa wamekaa hewani, njiwa wa Allah, joto ni likali, vumbi wamechakarika, nguo zao zimechakaa, sauti zao zimekera, familia zenu mmeacha mnatupa, sauti yenu ni moja, labbaika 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 Allahumma labbaika. Tumeitika Mola wetu, tunaitika, tunaitika Mola wetu, wallahi tunaitika, tunaitika katika ardhi takatifu, pasi na kujua nitakula wapi, pasi na kujua nitalala wapi, pasi na kujua maradhi yangu yatapona vipi. Huko tunakwenda ni kwa mganga, kwa muweza aliyoumba mbingu na ardhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh bawwa'na la Ibrahima makana albayt an la tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-'akifin wa tahhir baiti lit-ta'ifina والقائمين والعاكفين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا على كل ضامر يأتينا من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Anasema Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume Muhammad, kumbuka ewe Mtume Muhammad, tulipomtoa Abraham sehemu aliyokuwa na kumlazimisha kufika katika sehemu ya mji mtakatifu wa Maka na kumlazimisha kuitumikia nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaijenga Abrahamu yeye na mwanaye, ni sehemu mahujaji ninayaona macho yao yakiviona vimiguu viwili vilivyopendeza vya huyu baba wa umma Abrahamu, ikiwa ni historia, ni alama na kumbukumbu walipokuwa wakiinua nyumba takatifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail. Kumbuka yo Muhammad, walipokuwa wakiinua nguzo za hii nyumba, Abrahamu na mwanaye Ismail waliinua mikono wakasema, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. E Mola, tupokelee ibada yetu, wewe ndio mwenye kusikia na mwenye ujuzi. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumaliza kuijenga nyumba hii, Mungu anamkumbusha Mtume Muhammad, tukamwambia la tushrik bi shay'a, usithubutu kunishirikisha mimi na chochote. Watahir baiti litaifina walakifin walqaimina warukai sujud, uisafishe nyumba yangu kwa wale ambao watakuja kuizunguka nyumba yangu, wakenda wanatimka katika nyumba yangu, na wale watakuja kusimama, na wale watakuja kukaa ndani ya nyumba yangu, na wale watakaosali nyumba iliyokuwa takatifu. Waislam, zaidi ya mamilioni wanakusanyika wakimlilia mmoja, wakiinua mikono yao, Wakipiga kelele kwa Allah, na Allah anawaambia labbaika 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 abdi, ninaitika ewe mja wangu, ninaitika. Wakilalamika, wakizunguka, ninawaona walivyosimama wakisali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim, wana hamu ya kutembelea maji ya Zamzamu ambayo ilikuwa asilia kutoka katika udongo, ili ayanywe mama wa Ismaili na mwanaye, wakizunguka kwenye Swafa wal Marwa. Hawa wameanza kutimka, hawa ni waja wa Mungu, vilema wamebebwa, wenye ubovu wanatimka, wazee hawajali, wanaona wanaishi na Mungu, nafsi zao ziko karibu ya Allah. E Mola, tuzawadie hija ya Rabb. Ndugu zangu Waislam, iliyoje furahi ya kuegesha, iliyoje huzuni ya kutokwa nafsi wewe hukuhudhuria pahala patakatifu Waislam. Hii ni kilio cha ndani, lakini tufanye nini Waislam? Hawa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wameanza kuzunguka maeneo matakatifu wakisubiri jua lizame siku ya leo, mwezi uandame Waislam, siku takatifu ya tarehe 1 ya Hija ya mwezi wa Dhulhijja, tayari wanasubiri kushirikiana na malaika zake Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Mwenyezi Mungu, waadhin fi nnasi bilhaji, inuka utoe adhana, uwaite watu, uambie waje wakahiji, watakusikia watu, watakusikia, wallahi watakusikia. Sikieni Waislam, malaika wanajazana huko, wanyama wana hamu ya kuhudhuria huko, wako tayari wanyama wachinjwe, wako tayari wanyama wachinjwe kwa ajili lillahi alwahid alqahar, kwa ajili ya Allah. Wamedhalilika wanyama, wanasubiri watolewe nafsi zao kwa ajili ya yule aliyewaumba. Ndugu zangu Waislam waliobaki nyumbani, furaha wanataka dua zenu, enyi mtahudhuria nyumba takatifu, mumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, muwakumbuke ndugu zenu kwa hija zenu, muinue mikono mkumbuke mataifa yenu. Napiga kelele ulimwengu mzima, ukumbukeni ulimwengu uliokithiri na maasi, kumbukeni ulimwengu uliozidiwa na madhambi, ukumbukeni ulimwengu uliozidiwa na maradhi yasiyokuwa na dawa, ikumbukeni misukosuko ya ulimwengu ambayo mabalaa imekuwa moja ya kutishia ibada za watu wasizitekeleze. Kumbukeni ardhi yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, anamwambia Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad, nilipomwambia Abraham awaadhinie watu watakuja, yatiuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watakuja watu, watakuja watu na vipandwa, wanatoka katika mashimo kule ambapo haikujaliwa kuwa wangekuja, lakini watakuja. Watakuja kufanya nini? Waje liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, ili washuhudie, wamtukuze Mwenyezi Mungu, waone alama zake Mwenyezi Mungu kubwa kubwa, wakaione Arafa, nafasi waliotaka tauba baba Adamu, wakaione jiwe ambalo lilitoka mbinguni, washirikina walipoligusi lilikuwa nyeupe, kuguswa na washirikina likapata hasira na likawa nyeusi. Wakaione Kaaba, wakaone kiasi cha urefu wa mguu wa Abraham, ikiwa ni historia, mkayaone maji matakatifu ya Zamzamu yaliyojaa na dawa na tiba, yaliyokuwa masafi, maji ya muujiza, ili twende liyashhadu manafia lahum, tukawachinje wanyama wa Islam, tukamtaje Mwenyezi Mungu, tukale wanyama, tukamtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa riziki na neema ambazo alizotuzawadia. Pongezi Waislam kwa wale watakaojalia kuhudhuria Maka dunia nzima, na kutakieni waja wa Mungu, enyi mahujaji, mkamtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye nini sisi hatutohudhuria Maka ya Rasulullah? Tufanye nini Waislam? Tufanye nini? Mtume Muhammad atutembelee siku takatifu ya leo, atuhusisha Waislam kuzifunga siku 9 za Dhulhijja. Akasema Mtume Muhammad, hakuna siku anazipenda Mwenyezi Mungu kama hizi siku 9 za Dhulhijja Waislam, siku ambazo ni bora mbele ya Allah. Ndugu yangu, chukua angalau 3, chukua angalau 5, 6, chukua zote ewe mja wa Mungu, shinda na njaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rudisheni sura ya Ramadhani katika misikiti, mkishinda na swaumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkijidhalilisha na kujifananisha na hao mahujaji ambao watakuwa katika shughuli za ibada, shughuli za uchamungu ambazo ni muda mrefu watachukua hadi kuendelea mbele mpaka hapo Mwenyezi Mungu atawasaidia kuzimaliza. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Mungu ni mkubwa Waislamu, wallahi Mungu ni mkubwa. Hapana mola anastahili kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa peke yake mfalme. Mungu ni mkubwa Waislamu, shukurani daima milele ni za kwake, sawa na neema ambazo bado anawazawadia.
Wacha Mungu wanaelekea ardhi takatifu za Maka. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, furaha na pongezi kwa hawa ambao tayari kuegesha Maka, furaha na pongezi kwa hawa ambao tayari wanasubiri misafara yao. Waislam, tukimwomba Mungu airahisishe, Mungu irahisishe misafara zao mahujaji ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu Waislam, hii ni dua waombewe hawa wacha Mungu ambao labda wanasumbuliwa na maasi ya ulimwengu ambayo leo imekuwa sababu ya laana za Mungu kuporomoka na kuathiri wale ambao walitaka kumsogelea Allah tabaraka wa taala. Subira ni ufunguo katika maisha yenu, na dua zenu inueni, labda Mungu hatujakata tamaa akaturahisishia njia za kumsogelea na kwenda kumtukuza. Anaziona imani zetu Mola, unaziona imani zetu Mola, unaona nia zao wacha Mungu, warahisishie Rabbi wakuitike na wenyewe wadiriki katika hizo ibada takatifu. Ndugu zangu, ninamuimba Mwenyezi Mungu, ninamuimba Mwenyezi Mungu, nikukutangazieni, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha kwa yote ambayo tuliweza kuyatekeleza. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Amani na rehma zimwendee huyu profesa wa umma Mtume Muhammad na wote wacha Mungu hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, sina la kukuhusieni ila ucha Mungu, sina la kukupeni ila furaha kuona tutaidiriki Dhulhijja. Kesho wacha Mungu wanaanza watu waliompenda Mungu kushinda na njaa kwa ajili ya Allah. Hawajali chakula, hamtojali chakula nyinyi wacha Mungu, hamtojali starehe zenu, isipokuwa mtamuona Mungu mbele, mkijifananisha na hao mahujaji, mkijifananisha na hao malaika wa Mungu ambao watajazana na mahujaji katika ardhi takatifu Waislam. Joto likali la Maka, kiwi cha kutosha cha Maka, usumbufu na misukosuko. Kwa nini haya matabu? Kwa nini hizi shida Waislam? Ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hao watakao kwenda Maka, lieni Waislam, lieni mahujaji, jivurugeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni maombi yenu yote, mumlilie Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo sehemu ya bahati mara moja katika uhai wa binadamu, ni mara moja tu katika uhai wa binadamu. Hija ni moja katika uhai wa binadamu. Ichukue hiyo hija yako kama thamani katika maisha yako, ichukue hija yako iwe sababu ya kwenda peponi, ichukue hija yako iwe sababu ya kusamehewa makosa, ichukue hija yako ndugu yangu iwe sababu ya kuyapata maisha bora duniani na akhera. Ichukue hija yako iwe sababu ya kupokelewa dua zako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu tuliobakia nanyi katika ardhi zetu, tuzichukue siku zetu tisa, waja wa Mungu, ziwe sababu ya sisi baadhi yetu mwaka kesho tuelekee ardhi takatifu, tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tukimuomba Mwenyezi Mungu, tukizikokota hadithi za Mtume ambao maswahaba usiku wa leo baadhi yao walianza takbira mpaka baada ya siku tatu za Eid Kuu, wakimkabiri Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yao. Hizi ndio zilizokuwa publicite ya hao wageni ambao watatembea. Kwa nini zipige publicite radio, television mbalimbali? Mungu, msianze publicite za kupokea wageni ambao watakuja. Publicite duniani Waislam, kuna wageni wanakuja kutoka mbinguni. Tangazeni tangazo hili kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa neema ya kudiriki hii mwezi wa Dhulhijja, labda Mwenyezi Mungu tukafikia kumshukuru. Wangapi Waislam ambao msiwasahau tuliokuwa nao katika kutayarisha laidi kubwa katika mwaka jana, lakini wakumbukeni hawa waja wa Mungu tayari wamekwisha safirishwa. Wangapi waja wa Mungu wamelazwa mahospitali, wanahamu wangeidiriki laidi kubwa. Wangapi Waislam tayari maradhi yasiyowatoa ndani. Wangapi ndugu zangu Waislam tayari ukimbizi usiokuwa na thamani. Wangapi jela zimewachukua ambao tungekuwa nao hai tukatayarisha laidi kubwa. Chinjeni kwa nia nzuri Waislam, tayarisheni wanyama wazuri, bado ni mapema, bado ni mapema. Wawekeni vizuri waliokuwa na sifa nzuri, watukuzeni hao wanyama, itakuwa ni zawadi ya kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuwe wazuri, fursa hii hatutoipata. Fursa hii ni mali na ni mtaji, na kwa sasa inaondoka inakwenda. Lieni enyi ambao hamkupata fursa mkapenda mapesa yenu angalau ya kuweka nia ya kwenda Maka mwaka huyo wakati mlikuwa na uwezo. Furaha na pongezi Waislamu Kukuoneni mko hai katika fursa hii iliyokuwa takatifu. Ninakutakieni swaumu ziwe njema katika uhai uliobakia, nikimwomba Mwenyezi Mungu alainishe nafsi zenu ili muweze kusimamisha siku 9 za Dhulhijja. Mwenyezi Mungu akatulipe. Akasema Mtume Muhammad, atakayefunga siku moja anawekwa mbali na moto wa jahannama miaka 70 yuko mbali. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alainishe nafsi zetu. Ninamsalia Mtume amri ya Mungu, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Enyi mliojazana katika nyumba ya Mungu, wacha Mungu, Mwenyezi Mungu na malaika wake umtakie rehma Mtume, na nyinyi msichelewi, ziombeni rehma zimwendee Mtume hapo alipolala. E Mola wetu, tunakuomba rehma zako na baraka zako zimwendee huyu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na wote wacha Mungu mpaka siku ya Kiyama. E Mola, radhi zako ziwaende Abu Bakri, Umar, Uthman na Ali na hao sita waliobashiriwa pepo na huyu umma uliojazana katika nyumba yako siku ya leo. E Mola, warahisishie mahujaji wa kutembelea. E Mola, warahisishie wageni wako wa kuitike. Ya Rabbi, tupe mema duniani na akhera. Lainisha nafsi zetu tuanze ibada ya saumu kesho. Tupe ucha Mungu wa kudumu ya Rabbal Alamin. Madhambi yametujaa, tusamehe mwingi wa kusamehe. E Mola, tupe uhai wa kutosha, utupe nguvu ya kukuabudu, matayarisho mazuri ya kuipata pepo, tupe riziki itakayotutosha. Wanusuru Waislamu wanaume na wanawake, wagonjwa wa Kiislamu waondolee magonjwa yao, wagonjwa wa Kiislamu waondolee magonjwa yao, wasafiri rahisisha safari zao, wafanyabiashara kazi zisonge mbele, waliokuwa na kazi ziendelee kazi zao nzuri, washomeri hawa waja wako wape kazi ya Rabbi, wasomi wamalize masomo yao. E Mola, wajinga waondolee ujinga wao, vyama vya Kiislamu vibarikie kazi zao, wasaidie mashekhe wetu ya Rabbal Alamin. E Mola, tuna nia ya kuoa, tusaidie tuoe. Tumechoka, tuna hamu ya kuolewa, tuzawadie tuolewe ya Rabbi. Tupe watoto watakaoijua la ilaha illa Allah. E Mola, tuweke mbali na ajali za barabarani, tuweke mbali na udhalili na jela, tuweke mbali na misukosuko ya dunia, tupe moyo wa kukuabudu usiku na mchana, tufishe chini ya la ilaha illa Allah, ukiwa umetukinga na maradhi yasiyokuwa na dawa, ikiwa umetukinga na misukosuko ya ulimwengu, utuwekee nuru ndani ya mashimo yetu ya Karim. Panua makaburi yetu e mwingi wa huruma, tufufue chini ya la ilaha illa Allah, uziwie moto wa jahannama, usili miili yetu ya Karim, tuzawadie pepo yako kwa huruma yako, zikubali dua zetu ya Rabbal Kaaba, tupokelee maombi yetu e mwingi wa huruma. Amin, amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
سورة الحجرات. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض.